Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati wa kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Wacha nikuombee wakati unaenda kutafakari neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu anapoenda kusikia neno lako, likamuokoe, likambadilishe, likamfungue katika kila aina ya vifungo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi ni wakati mwingine tena nataka kutafakari na wewe neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vilipokwisha kutaka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na Wazebedayo waliokuwa washirika wa Yesu. Yesu akamwambia, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata alipokwisha kuvielekeza pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ikawa alipofika katika mmoja wa mji ule, tazama, palikuwa na mtu mmoja amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Akaunyosha mkono, naye mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka kuzungumza ujumbe unaosema zama kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza na mwanamke na mwanaume na kijana na dada huyu. Kwa habari ya kuzama kilindini, tunahitaji uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu ya kukuwezesha. Ujumbe wangu kwako ni kwa habari ya kuzama kilindini. Ni kweli uko mtu ambaye unanisikiliza, unanitazama, umeokoka, ama upo katika dhehebu fulani ukiomba, ama upo katika ofisi fulani ukifanya kazi, au kwenye biashara yako, lakini umekuwa ukifanya mambo juu juu, umekuwa haufanyi mambo kwa kumaanisha. Yamkini ni mama unanisikiliza, upo katika mahusiano ama ndoa, kila unachokifanya unafanya juu juu. Leo Nabii Olivia anao ujumbe wa kuhusu kuzama kilindini. Kila kitu ambacho unakifanya katika maisha haya ni lazima uzame, umaanishe, na maanisha uingie ndani. Kama ni biashara, uzame, utafute hiyo biashara inafanywa vipi, hiyo biashara ambayo umechagua, faida na hasara ni kitu gani. Kama ni mahusiano, ufanye kwa kumaanisha. Bwana apewe sifa. Tunamuona Yesu anakutana na Simon. Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na Simoni na anamwambia tweka nyavu zako mpaka kilindini. Hawa watu walienda kuvua samaki, lakini hawakupata chochote. Wanakutana na Yesu. Tunaona Yesu anampa mbinu ya kufanya kwamba haujapata samaki si kwa sababu haukwenda kuvua. Haujapata samaki ni kwa sababu haukuzamisha nyavu zako kilindini. Unapochukua ile hatua ya imani ya kuzama kilindini kumtafuta Mungu, hasa kwa wewe mtu ambaye umeokoka, ambaye unanisikiliza, yani inamaanisha katika kila kitu unachokifanya ufanye kwa kumaanisha, kwa kuingia ndani zaidi ya kile ambacho unakifanya. Yamkini ni kipawa Mungu amekupa, fanya kwa kumaanisha. Yesu anamwambia Petro, kazamishe nyavu zako kilindini. Na tunaona Petro alirudi na samaki. Lakini pia tunajifunza kitu kingine. Wakati Simoni anakutana na Yesu, anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha na tusipate kitu, lakini kwa neno lako tunaamini. Nataka nikuulize wewe ambaye unanitazama, unaamini nini?
Leo namwangalia mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Una imani ya kuweza kupokea kila ambacho mimi nakiachilia leo? Imani itakuwezesha kupokea vitu ambavyo haukuwahi kuwazia. Elimu haikuweza kukusaidia. Watu pia na fedha na mali havikuweza kukusaidia. Unaona, Simoni anamwambia tumevua usiku kucha lakini hatukuweza kupata kitu. Uko mama, uko baba, uko kaka, uko kijana unanisikiliza, umestruggle sana, kila kitu unachokifanya akiendi. Leo Mungu amekutumia Nabii Olivia. Nataka nikwambie kwa neno la kinabii unaenda kupokea kila ambacho unakihitaji. Wakamwambia Yesu, tunaamini kwa neno lako tutapata. Nami Mungu ameniita kama mtumishi wake na kunitia mafuta. Kwa neno ambalo nalisikia saa hii unaenda kupokea katika jina la Yesu. Unafika mahali mstari anasema Simoni Petro alipoona haya alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Mko watu mnanisikiliza saa hii. Mimi nahubiri ujumbe wa kuzama kilindini. Yamkini unashindwa kuomba, yamkini unashindwa kufanya kazi, yamkini unashindwa kuanza biashara kwa sababu unajihukumu kwamba una dhambi, kwamba kuna vitu ulivikosea, kwamba kuna watu uliwakosea. Mchana wa leo ninayo habari njema. Nataka nikwambie, haijalishi ulifanya nini. Huyo alipoanguka magotini pa Yesu anajihukumu, oh, mimi nina dhambi. Yesu akakuangalia dhambi alionayo. Usiangalie udhaifu ambao unao, usiangalie jinsi ambavyo watu wanakuzungumzia ulivyo. Nabii Olivia anataka kukupa message ya kusema zama kilindini, maanisha we fanya kazi kwa bidii, we muamini Mungu, we tenda matendo mema na baadaye utauona mkono wa Mungu. Anasema Bwana, maana alishikwa na mshangao na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki. Utakapochukua ile hatua ya imani ya kufanya kila kitu kwa kumaanisha, pasipokuwa na hila, kama ni mahusiano maanisha, kama ni kazi ya mikono maanisha, zama, tafuta, peleleza kwa kusoma vitabu, through experience ya watu wengine, na kwa kukaa katika maombi na kumwomba Mungu na kuishi vizuri, utauona mkono wa Mungu. Watu waliokuwa wanamshangaa Simon anasema Yakobo, Yohana na Zebedayo walikuwa wanashangaa jinsi wale walirudi na samaki wengi. Wewe utakapoamua kufanya kazi kwa bidii, kukaa katika imani, kuomba Mungu na kufanya kila kitu kwa kuzama ndani ya kile kitu unachokifanya, Mungu atajidhihirisha. Kaka yako, dada yako, marafiki, watu waliokufahamu watabaki wanashangaa. Ujumbe wa Nabii Olivia kwako leo ni kwamba usiogope. Yesu anamwambia wewe sasa utakuwa ukivua watu, akimaanisha ile message alifananisha na uvuvi wa kuvua nafsi za watu, kama ambavyo Nabii Olivia anafanya mchana wa leo kwako. Nataka nikwambie usiogope, amini neno la Mungu. Neno nalolisikia kwenye kinywa cha nabii linaenda kubadilisha kabisa maisha yako. Mstari wa 12 anasema palikuwa na mtu mwingine amejaa ukoma, akaanguka kifudifudi, akamwomba Yesu akasema, nataka takasika. Mimi naomba Bwana akutakase. Haijalishi ulifanya nini, Mungu aingilie kati akuponye. Haijalishi una magonjwa, Mungu aingilie kati na akuponye. Haijalishi umefilisika, Bwana anasema mchana wa leo utakasike katika jina la Yesu. Alinyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Ni kitu gani kinakutesa? Ni maumivu gani ulio nayo? Hebu Mungu akukumbuke. Nitaka kushiriki na wewe neno la Mungu la kuzama kilindini. Endelea kuomba, endelea kuishi vizuri, zama katika kila kitu unachokifanya. Nataka niombe na wewe ambaye unasema nabii, nataka nizame kilindini. Na wewe ambaye una magonjwa, wewe ambaye unajihukumu kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Biblia inasema Simoni Petro alianguka magotini pa Yesu. Mchana wa leo naachilia neema ya Mungu ya kukuokoa. Mchana wa leo naachilia neema ya Mungu ya kukutoa katika dhambi. Mchana wa leo naachilia neema ya Mungu, nanyoosha mkono upokee uzima katika maeneo yote katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unaumwa, takasika katika jina la Yesu. Wewe ambaye una mateso na mahangaiko, wewe ambaye hauna kazi, pokea neema ya Mungu kaishi. Baba, nakupa sifa, maana kwako hakuna lisilowezekana. Katika jina la Yesu nimeomba. Shalom, shalom.